السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أطلع في سماء النبوة سراجا لامعا وقمرا منيرا، وأطلع من أكمام الرسالة ثمرا يانعا وزهرا منيرا. تبارك اسمه وتمت كلمه وعمت نعمه وجرى بما كان وبما يكون قلمه. أشهد أن لا إله إلا الله إلها واحدا أحدا فردا صمدا الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبي ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله عليه وآله إلى يوم اللقاء وبعد. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Diwani na viongozi wote meza kuu kwa ujumla, mashekhe wa wilaya, walimu, maimamu, maneno yangu kutokana na muda yatakuwa si marefu sana. Tunafunzwa na tabia ya Mtume kutokana na maneno yake, kana kalamuhu lfasla, maneno ya Mtume yalikuwa yanajipambanua yenyewe, hayataki utetezi mkubwa. Kwa utangulizi, tunapenda kusema usingoje kikutoke ujue thamani yake. Usingoje kikutoke ukajua thamani yake. Utaishi maisha ya tabu au kutumia nguvu kubwa kukirejesha. Ndiyo maneno yangu ya leo. Maneno haya wewe baba mwenye nyumba ukichukua itakusaidia. Usingoje kimekutoka ukajua thamani yake, utakuwa umeyakanyaga. Wewe mama mwenye familia, usingoje kimekutoka ukajua thamani yake, utatumia nguvu kubwa kukirudisha, na sivyo utaishi maisha ya dhiki. Wewe mtumishi, usisubiri kimekutoka ukajua thamani yake, utaishi maisha ya dhiki, la sivyo utatumia nguvu kubwa ukirejesha. Sikusudii maisha ya familia, nakusudia maisha yetu na Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna yoyote atakayeingia katika kaburi isipokuwa ataletewa picha ya Mtume, ataambiwa madha kunta taqulu ala hadha ar-rajul, kule duniani ulikuwa unasema nini kuhusu huyu? Usingoje kimekutoka ukajua thamani yake. Aliulizwa siku moja Mama Khadija radhiyallahu anha, unayaonaje maisha yako unayoishi na Mtume Muhammad? Na ndivyo anavyotakiwa kila mmoja wetu akiulizwa kuhusiana na wewe mkewe, akiulizwa kuhusiana na wewe apate la kusema. Bi Khadija anaulizwa, maisha yako na Mtume unayaonaje? Aliwajibu hivi: walau annani amsaitu fi kulli ni'matin wadamat liya dunya wa mulku al-akasira lama sawiyat indi janahu ba'udatin idha lam yakun aynaya Ainika nadhira.
Sallu ala nabi.
Hakusubiri Mama Khadija kimtoke ajue thamani yake. Alisema walau annani amsaitu fi kulli ni'ma, laiti kama mimi nitachukuliwa nikawekwa kwenye neema zote, wakanibeba wakaniweka katika kila starehe. Anamsema Mtume Muhammad Wadamat liya dunya wa mulku lakasira, nikakusanyiwa dunia yote na nikapewa falme zote za Kisra na Kaisar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lama sawiyat indi janahu ba'uda, visingekuwa sawa hivi walau kwa uzito wa bawa la mbu. Idha lam yakun ainaya liainihi nadhira au liainika nadhira, wa fi riwaya, siwezi kuwa na starehe kama sikupata muda wa kumtazama Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Apewe pesa hailingani na kumtazama Mtume. Mtume ana nini? Kwanza mjue mtume wako aliyetumwa kwako. Al-Imamu Al-Busiri rahimahullah katika Burdatul Madih ana maneno anasema, wa kullu ayin atat rusul kirami biha, kila muujiza waliokuja nao mitume, fa innama tasalat min nurihi bihim, ndani ya muujiza huo kuna nuru ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Kama Nabiyullahi Isa alayhi salam aliweza kuwahuisha watu, ndani ya tendo hilo, ndani kulikuwa kuna nuru ya Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Imam Busiri akasema fa innahu shamsu fadli, ukitaka kumjua huyu mtume ni sawa na jua lilivyo na ubora kwenye sayari zingine. Wataalamu waliosoma mambo ya sayansi wanajua kwamba hakuna sayari inayozunguka bila kutumia nguvu ya jua. Sunat Allah, huu ni ufundi wa Mungu. Kule juu kabisa mbingu ya saba, Allah tabaraka wa taala ameweka Pluto. Mbingu inayofuata ya sita akaweka Jupiter. Mbingu ya tano akaweka Mars au Marikh. Pluto tunasema Zohal, Jupiter tunasema nini ile Mushtari, Mars tunasema Marikh. Alafu hapa akaliweka jua katikati, chini akaleta Zuhra ambayo ni Venus, hapa akaleta Mercury ambayo ni Ataridi, halafu katika mbingu ya dunia akaweka mwezi. Na kuna hikma kubwa kwa nini kauleta mwezi katikati ya uso wa dunia uweze kuizunguka dunia. Turudi kwa Imam Busiri, tuache katika mambo ya science. Anasema fa innahu, mtume huyu shamsu fadli, ubora wake ni sawa na jua, hum kawakibuha, mitume wengine sawa na sayari zingine, yudhhirna anwaraha linnasi fi dhura. Hizi sayari zingine utaziona zinatoa mwanga, lakini zinaakisi kutoka kwenye nini? Kwenye jua. Ndiyo nafasi ya mtume wako aliyekuhudhurisha katika siku ya leo. Usingoje kimekutoka ukajua thamani kubwa, utatumia nguvu kubwa kukirudisha, la sivyo utaishi kwa udhalili. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, siku moja Juha
Naam.
kaenda msikitini, anatoka nje, wamemaliza kuswali isha, anakuta viatu havipo. Kanuni, ukishapigwa viatu msikitini huwa unahisi labda aliyekwenda chooni kakuazima. Ndio maisha yetu misikitini. Kasubiri wanaotoka toilet wote, kila mmoja na viatu vyake. Yule bwana akatumia nguvu kubwa, kwa sababu hakulinda, akasema mmeniibia, kesho sio mbali, wallahi, mmeniibia, kesho sio mbali, jua litachomoza. Mwizi akaona kumekucha, hapa nitapigwa mzinga hapa. Akampata juu, akamwambia shekhe, ni mimi nilichukua bwana, shika viatu vyako tusirogane. Lakini baada ya kurudisha viatu akamwambia, Kwani ulikuwa unasema kesho jua litatoka, kuna nini? Akasema nilikuwa napanga kununua vingine. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad.
Inshallah, nadhani wenyewe mmesikia. Sasa kuna chuma kingine kitakuja baadaye. Nyie subirini kweli na subira. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nikushukuru kwa kukubali ombi.